A true definition of a Kenyan-born hustler. He holds the record of the most denied pregnancies, rumored to be Obama's distant relative. From KU, studying Bachelor of Beauty and other makeup studies. Give it up for Pretty Boy, Mitch.
Wakia watindata. Unajua 90% ya audience iko hapa leo ni Wakikuyu Wakamba, Wakikuyu Wakamba, Wakiuku Wakamba. So hii ni short, hii ni cucumber edition. Nikiwaangalia tu hivi kwa sura mnakaa tu mafruit salad, mafruit salad, mafruit salad, mafruit salad. Na after show tukule ma watermelon. So hata nikisema joke zishike kama vitamin C. Unaona? But kuna watu wengine wanashangaa ati aziwe. Churchill Show for the first time iko Kitui. Ni kweli. Tumekuja Kitui juu Nairobi tumenyeshewa sana, huku tumekuja kuota jua. But I thank God for the past times kumenyesha nyesha kidogo, at least kuna kawet kiasi. Unajua huku kuna kaukanga, by the way, huku kuna kaukanga mpaka kuna kosa maji, si ndio? Kuna kaukanga vibaya na try saa zingine kuweka in a Bible setting. Mali Yesu alichange water into wine. Angekuja Kitui na hakuna maji, angechange nini? Angechange mind aende Kisumu. Who is a Kamba? How can I identify a Kamba? Sio Akamba basi, Akamba mtu. Number one, direction. Mkamba ni mtu atakupatia direction na mdomo. Eti mbulo, unakwenda Kathonzweni, kwenda straight, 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 straight. Aya, kula kona na light, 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 light. Aya, utawatana roundabout, roundabout, roundabout. Sunguka roundabout. Straight, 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 straight. Utapatana na slow bump. Slow bump. Wajana nayo. Pita kando, slow bump ni angali, pita kando. Twende straight, straight, straight. Roundabout ya pili, usisunguke kwa sababu ukiangalia mbele kidogo umewika. Number 2, long distance. Wakamba from time immemorial ni watu wa long distance tu. Hata ukipata Mkamba mwambie, umuulize anaenda wapi, akwambia anaenda hapa, jua tu anaenda mbali. Eti Mutiso, uende eteba, aniende etova. Break ya kwanza anaenda Dubai. But now let's talk. Dem akizoea kudate machali masonko masonko masonko, alafu siku moja akatiwa na safara, ye ufeel ni kama ameuma mawe akikula ndengu. Now, research imediscover that women are the ones driving. Women tumejazana kwa matatu, kazi ni kukula matropicals na PK tukisumbuana na conductor na kazi yake. Mwanaume ametoa 50 bob, fare yake ni 40 bob, anafaa arudishiwe 10 bob. Lakini juu hajapewa hiyo 10 bob, hawezi nyamaza, conductor hawezi songa. Anasonga kidogo, change. Conductor anasonga kidogo, change. Mpaka sasa akili yake imesimama, hawezi fanya kitu kingine mpaka apewe change yake, mpaka anaamua kujiongea. Conductor bana, si unipatie change yangu nifikirie kitu kingine. Unapatanga mwanaume kama huyo akimeka step kwa life anunue gari, ananuanga kagari kadogo. Kadogo ukikangalia na mbali kanakaa mouse. Sasa shida inakuanga kiburi ni kubwa kuliko gari yenyewe. Kiburi ni ya Range Rover lakini kagari ni kavits. Kagari kenyewe ni kadogo kama hata uwezi eti unapiga reverse unaambia mtu eti niangalie nyuma nipige reverse. Ah ah. Kama kameangalia hivi ukitaka kugeuza unakageuza hivi. Wanaume sasa hiyo kiburi, hiyo gari ni gari ya convenience. Ikutoe point A, ikupeleke point B. Ukifika point B upate watu wanaongelea magari, don't join the conversation. Kwa sababu bei ya gari yako inazanua side mirror hizi zingine. In fact, hao wengine wakinunua magari wakapewa logbook, wewe ulikatiwa risiti. Sasa shida inatokeanga mwanaume akiwa kwa jam na una hoot. Una hoot ya nini? Na watu wamekuzunguka ni watu wa magari kubwa. Unajua gari kubwa inakuanga na respect yake, hata vile bibi yako anakuwa introduced kwa ploti. Unasikia, this is Immaculate, the wife of Francis. Eti Francis. You don't know Francis? Are you serious? That car. Wakati uko na kadogo, kagari ka Vitz, hakuna heshima. Bibi yako anapita, hawajui jina yako, hawajui jina yake, wanamuidentify na gari yako. Unasikia? Mama wa Kavinye. Ukiwa kwa jam na uko na gari kadogo, Mbele yako ni gari ya 14 million na mwenye anaendesha ni mwanamke. Kando ni gari ya 10 million plus, mwanamke. Hapa kando 12 million, mwanamke. Nyuma yake 11 million plus, mwanamke. Na bado usihoot. Yani you are surrounded by NYS scandal na uko hapa na CDF yako na bado hoot. Ukiwa kwa hiyo situation, toa kichwa. Angalia mahali unaweza pita na mguu. Zima troli yako. Shuka. Beba. However, one thing nataka ku appreciate Wakamba is this guy, you love your profession. Hata ukuwe unafanya nini, unapenda profession yako. I have an uncle of mine ni Mkamba. He's a professional nduthi guy, anapenda kuendesha nduthi, hata akiwa bado bila nduthi, ametulia kama mtu akona nduthi. Anatulianga hivi. Anaitwa Musyoki. Uncle Musyoki. Eh. Si tutoke hapa tuende mahali, tunaenda wapi? Twende nikupeleke form. Haya sawa, twende.
Kuna uchokozi ingine mbaya. Nimetoka backstage, mtu ananiambia nakaa waiter. Kweli? Eh? Ati huyu anaharibu. Ati nakaa mtoto mdogo wa kushika neti kwa harusi. Surely. Anyway, Eldoret, mambo vipi? I'm so happy to be in the home of champions for the first time ever in my life. And one thing nimediscover, women from Eldoret are the best world marathoners as per today. In fact, it was on TV. Some lady anaitwa Ruth Chelagat will win gold. Gold. Is that not a plus? But it is no different with ladies from Nairobi. Pia ni marathoners, lakini na different situation. Ile mbio wanapeleka wanaume. Yaani jamaa unatembea na demu yako town, anakuitisha kila kitu. Babe, nipatie hii, nataka hii, ninunulie hii, nipatie hii, nipe pesa nunue hii, ukikuja uniletee hii. Hii. Paka, yani na ni demu mdogo unashangaa mbio ametoa wapi? Kumbe weave amevaa imetengenezwa na mkia ya farasi. And one thing I love about Kalenjins, you mna trust watoi wenu with responsibilities. Unapata mtoi ni 10 years old, amewachiwa ng'ombe 60. Na mzazi ako sawa. Mluya. Anaweza wachia mtoto boma, but heri nyumba zote zikuwe wazi, lakini thermos iwekwe kufuli. And I've come to discover if they are the most impatient people in the world are school principals. Shule zimefunguliwa juzi, lakini by now washafukuza watoto school fees. Nilikuwa natembea Eldoret town, ni ma uniform kila mahali, uniform kwa supermarket, uniform kwa duka, uniform kwa kinyozi, uniform stage, uniform kila mahali, mpaka ukitembea town una feel kama unapita ndani ya dome. And kuna kiburi fulani wanaume wanakuanga nayo, especially mwanaume akiwa single for long, alafu finally apate dem, anatakanga kila mtu ajue hata kama hajaulizwa. Mpaka unampigia simu anataka ujue uko na dem. Hello bro, vipi? Tuko poa, uko wapi? Niko kwa nyumba na mrembo nimetulia, ameniwekea kichwa kwa mabega. Na umepotea sana, mama ameniweka. So nikutafute wapi? Nikupate wapi? Wewe tutafute bwana, tutafute. Huh? And in high school you could know if you were your parents' favorite ama ulikuwa kierere. If you were your parents' favorite, ulikuwa unatokanga mmefunga shule, ukiingia mzazi anakuwelcome. Welcome my son. I know school has been hard but you did your best. Oga, kula, tutaongea jioni. Kama ulikuanga kierere, ulikuwa unafika home, unapata kumenyamazwa. Si eti hakuna mtu, walikuona waka maintain. Unafikanga tu hujaweka bag chini, unasikia sauti from nowhere, mnafungua lini? Unapeana report card kumuonesha sina ubaya. Aoni school fees yenyewe inakaa loan. Aoni namba umekuwa kwa class position inakaa till number. Lakini bado ame maintain. Mbona sioni tarehe ya kufunguliwa?
And men, let me advise you. Ladies have no problem with you being broke. They have a big problem with you living comfortable, being broke. Ladies, am I talking? That is why it's very inappropriate for a man waanze kusema eti, oh, mademu anapenda kuomba pesa. Oh, mademu anapenda kuomba pesa. Ladies, now, men, let's talk. Before you met this lady, was she hungry? No. Was she homeless? No. Was she a beggar? No. Now that you are the man, na umekuja into the picture, akikuomba pesa tuseme she's constantly maintaining her standards. Will we be wrong? No. Bwana, kama huwezi peana pesa, washa indicator, toa gari kwa jamu. Yani, jamaa unapenda kusema demu anapenda kuomba pesa. One week umeachana na dem, reason anapenda kuomba pesa. Another week umeachana mwingine, reason anaomba pesa. One week umeachana mwingine, reason anaomba pesa. Yani umezurura, hata ungekuwa gari ya kuuza ungenunuliwa juu umegonga mileage. And it is common knowledge, ukikula chapati, madondo na mayai, lazima ushukuru. Kuna watu wanalala njaa hapa nje, my friend. Thank you so much, Eldoret. I love you all.